Bwana Marioo inakuaje mzee?
Poa sana, ni aje?
Poa poa. Unapomzungumzia Marioo kwa sasa hivi tunamzungumzia mwanamuziki ambaye anafanya vizuri katika game ya bongo ya muziki wa Bongo Flava. Wewe unahisi ni kwa nini umepata nafasi hii, watu wamekupokea vizuri?
Mimi nafikiri kitu kiasi kipaji na kufanya sana kazi ni kumwomba Mungu pia na kujaribu kuangalia watu wanapenda nini, kwa sababu kila mtu anapenda kitu ambacho anakipenda. Kwa hiyo watu wengi kupenda kitu ni mahesabu tu kuangalia watu wanapenda nini na kujibana. Kwa hivyo nashukuru kwa mapokezi.
Ya, na hii game ya Bongo Flava kwa sasa hivi inaonekana kuna wasanii sasa nyie ambao mmetoka Marioo, kuna wakina Jay Melody na kuna wengine ya wakina Benson, lakini katika wale wasanii ambao mmetoka unaonekana wewe peke yako ndio una maintain kwenye game kuliko wale wenzio ambao mlichomoka wote. Wewe unahisi ni kwa nini?
Unajua mimi siwezi kuhisi kwa nini, kwa sababu nashindwa kuingia kwenye nafsi ya mtu mwingine, lakini binafsi mimi nikijizungumzia, nafanya sana kazi na sipoi yani, unajua, alafu natoa kazi ambazo watu kiukweli wanazipokea vizuri. Mimi nashukuru. Sasa sijui kama ni kweli mimi niko mbele yao au kama ni kweli inaonekana mimi tu peke yangu, sijui wao wamekomea wapi, lakini kikubwa ni kuendelea kufanya kazi nzuri na kumwomba Mungu. Basi tu juhudi kwenye kazi inahitajika sana.
Ya, na kwa tumeona show nyingi unakuwa unapata show za Fiesta, watu mashabiki huwa wanakupokea vile, yani wanakuchukulia kama mwanamuziki ambaye alifanya vitu vingi sana miaka ya nyuma, kumbe ni mwanamuziki ambaye sidhani hata kama miaka mitatu minne unaweza kufikisha tangu uanze kutoboa kwenye game ya muziki wa Bongo Flava.
Yeah.
Show ya Fiesta ambayo ulipiga pale Dodoma, ulisikiaje mashabiki walivyokupokea kwa kiasi kile?
Najisikia vizuri na namshukuru Mungu kila siku tofauti tofauti na kila siku tu, kwa mujibu wa watu wanatuona kwenye picha ambayo kila siku inazidi kuwa safi, kila siku inazidi kuwa kubwa, kila siku tunaendelea kukua. Kwa hiyo nashukuru kwa support na watu waendelee kunisupport kwa sababu pia nimejipanga vizuri na vitu vingi sana na wataendelea kuenjoy shows nyingi kali, ngoma nyingi kali, mavideo makali hivyo yani. Yeah.
Kwa hiyo mashabiki wa Marioo wategemee vitu vikubwa zaidi.
Kabisa.
Na leo tumekuona ukiwa na Konde Boy Harmonize, na kuna kitu Harmonize ameongea kuwa kuna kazi ambayo inakuja wewe na Harmonize. Labda tuizungumzie kidogo hii kazi kwa undani zaidi. Labda ni kazi ambayo inaweza ikatoka siku gani, unaweza ukatuahidi kwa sababu hatujajua.
Kwa pamoja tunaamini ni kitu ambacho kinawezekana. Kwa hivyo tuendelee kuomba Mungu na nafikiri wakati tukifika inaweza ikawa hivyo na nafikiri itakuwa nzuri zaidi.
Vipi ukaribu wako wewe na Harmonize? Maana amekuzungumzia hata leo alipokuwa Clouds kwenye XXL.
Harmonize ni my brother, ni mtu ambaye namwangalia pia, anafanya kazi sana na mimi anani-inspire kwa sababu anafanya sana kazi na juhudi na jitihada zake zinaonekana na zinamsaidia pia. Kwa hiyo ni mtu ambaye namwangalia kwa sababu kwa maana ya kwamba anafanya kitu kizuri. Kwa hivyo mara nyingi tunakuwa pamoja pia, ananishauri vitu vingi na nimekuwa nikiongea naye sio leo wala jana, mara nyingi, lakini sasa hivi tumepata nafasi ya kuwa tunakaa pamoja, tunadiscuss vitu vitatu na kikubwa yeye yuko mbele, kwa hiyo tunaiga mfano wake na sisi tunaendelea kutanua mianya mingine sehemu tofauti tofauti. Yeah.
Ya, ama au kuna kitu ambacho kiko chini ya carpet labda na wewe unataka kuwa kwenye ile unaita Konde Gang pamoja, uwe unamilikiwa na wewe manager Jembe au inakuwaje?
Nikisema yuko mbele maana yake ni mtu ambaye ana experience kubwa kuliko mimi, kwa sababu kwa maana ya kwamba alitangulia yeye kutoka, lakini pia yuko mbali zaidi na ni mtu ambaye amekuwa akitoa mipango pia, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Kuna kitu ambacho nilipitia changamoto fulani imeniumiza, sio changamoto ambayo upitie, kwa sababu mimi tayari ndugu yako, unajua mimi Harmonize ni ndugu yangu, sisi ni watu wa kusini wote, kwa hiyo tunaishi kama ndugu na love ya kutosha hivi.
Yes. Yeah, okay. Vipi kuhusu Marioo kutoka nje ya Tanzania, mipaka ya Tanzania? Tunaona Tanzania wale umeshaiteka East Africa na kama inakuelewa vizuri zaidi Marioo. Lakini ukizungumzia nje ya East Africa kama wanavyoenda kina Harmonize huko nje, wewe kwa upande wako unaizungumziaje?
Kiukweli ni ndoto ya kila mmoja ambaye anafanya. Mimi pia hivyo, yes, lakini kiukweli mimi nafanyaga vitu vyangu kwa mipango, kwa sababu naamini sana mipango na naamini pia hatua. Unajua hatua ukipiga moja moja vizuri kwa uhakika inakuwa ni nzuri, kwa sababu unajua hatua yako kesho unaipigaje kuliko kufanya fanya tu freestyle vitu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kwa mwaka huu mpango wangu ulikuwa ni kuhakikisha kwamba Tanzania nzima au hata East Africa wanajua Marioo ni nani na anafanya nini vizuri kazi yake.
Yeah.
Lakini kwa mwakani nafikiri tutaanza sasa kupita kwenye hizo nchi za kwenda huko.
Ya, na kuna ngoma mpya ambayo umeichomoa Marioo inaitwa Anyinya. Eh bana, mimi nataka kuelewa kile kitu ambacho umekimaanisha kwenye nyimbo na kwa nini uliamua kuita hii ngoma Anyinya. Manyinya ni neno ambalo linahusu lugha gani hasa? Labda ni huko lugha za kusini ama ni lugha gani ile?
Anyinya bwana sio lugha ya sehemu yoyote. Anyinya ni melody tu. Ni maneno niseme, ni kama lugha ya muziki. Lakini na ni kwa sababu ni melody ambayo nimeitumia mule ndani na haikuwa na maana nyingine tofauti na ambavyo nimesound. Na ukisikiza ile Anyinya ni melody tu ambayo kama unaijua hivi ukisikiliza hivyo. Kwa hiyo nikaamua kuita tu Anyinya kwa sababu nimeamini Anyinya ni jina fulani unique, kwa sababu nyimbo zangu ziko unique sana, kuanzia production, kuanzia ideas, kuanzia mpaka melodies, yani kila kitu, na hata majina ya nyimbo zangu unaona kuta sijui Dakumu hajawahi kutokea.
Yeah.
Unajua hizo sijui Manyaku, sijui nini, sijui Waue, unajua matitle fulani hivi, naamini kwenye matitle fulani.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo hata ile nyimbo ningeweza kuita sijui jina gani ambayo lakini nikaona ngoja niite Anyinya kwa sababu Anyinya iko unique na ina sound poa sana.
Yeah. Yeah. Kuna kipindi ulikuwa unaimba sana nyimbo ambazo zilikuwa unalalamika labda unaumizwa kama mtoto anakuumiza, lakini sasa hivi nyimbo nyingi ambazo unazitoa kwa sasa hivi inaonekana kama umepata sasa mtoto yani anakupenda. Sasa hivi inakuwaje? Labda wa kipindi kile ilikuwa ni kweli kwa au kuna mtoto alikuwa anakutesa, sasa hivi umepata chuma ambacho kina
Hamna, unajua mimi nyimbo zote ninazoziimba ni kwa ajili ya wananchi, kwa ajili ya mashabiki zangu. Hamna hata moja ambayo ina ukweli wote kuhusu mimi. Kila siku hata wewe mwenyewe ukiwa unalalamika tu bwana, yeye nateswa, nateswa, kila siku nateswa wewe tu, unajua zile.
na
Kwa sometimes inaleta kitu fulani kwa sababu mimi naimba kwa sababu ya watu. Kwa sometimes kipindi ambacho watu wengine wanateswa, kuna watu wengine huko wanapata raha kinoma.
yeah.
Kwa hiyo najaribu ku maintain wote wote wawe wa kwangu, wasikilize muziki wangu, wanisikilize.
Yeah.
Kwa hiyo mimi napenda sana, nashukuru kwa support. Bas, asante.
Okay, neno moja kwa mashabiki ambao wanakufuatilia hapa kupitia Top Level Tz.
Mimi napenda sana na niwaahidi tu kwamba sitoangusha, nimetoa Anyinya na uchungu pia, so video inakuja, endelee kunifuatilia kama hujanifollow Instagram natumia Mario_tz, Facebook pia Twitter. Nawapenda sana.
Eh bana, tisha sana Marioo, asante.